Hello again, my name is Voice of Siraji. Leo kwenye Touchbox nipo na mmoja ya mtu maarufu kwenye boxing ya Tanzania na ambaye ameisimamisha boxing kwa mara nyingine na kuifanya boxing iwe na heshima kubwa, lakini pia kuifanya boxing iwe moja ya michezo inayopendwa sana Tanzania. Shout out kwa Mandonga na tupo naye kwenye mjengo, na hii ni Bongo Digital TV. Nikukumbushe wewe kuendelea kutune on kwa sababu Bongo Digital TV it is for everybody. Subscribe, bonyeza alama kengele and stay tuned kwa sababu yajayo yanafurahisha. Na leo kwenye Touchbox niko na Mandonga mtu kazi, atakwenda kuelezea kuhusiana na pambano lake la tarehe 25 wa usiku wa mabingwa ambalo litafanyika kule mkoani Arusha. Lakini zaidi Mandonga ataeleza namna ambavyo atakwenda kuitumia ngumi mpya tofauti na ile ambayo aliitumia kwa Said Mbelwa ya ngumi ndoige. Sasa hivi amekuja na ngumi pelesu pelesu kutoka Qatar.
Hiyo ngumi imetoka Katari, inaitwa Pereso Pereso. Yaani tunampiga akijilegeza tunamuua.
Hiyo anatakiwa akutane nayo nani?
Yaani hiyo ndio anakutana nayo Ali Mama. Kuna mtu mmoja anaitwa Ali Baba, lakini namuita Ali Mama kwa sababu ni mtoto wa Arusha, anaga soka ngumu.
Na tunafunga mwaka na pambano hilo au baada ya pambano hilo kuna pambano lingine, Mandonga?
Yaani tunafunga mwaka na pambano hilo la Arusha la Boxing Day, usiku wa mabingwa.
Siku chache zilizopita kuna taarifa kutoka katika uongozi wa Mwakinyo, kwa maana ya promota mwenyewe alisema anahitaji pambano kati yako na Mwakinyo. Vipi hili unaliwekaje?
Nikwambie kitu kimoja. Unajua tuongelee kitu ambapo brand ya Mandonga mtu kazi. Kwa sasa kuongelea mabondia wa mchongo kwa papa brand haitakiwi mzee.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Mwakinyo ni bondia wa mchongo?
Yaani hao mabondia wa mchongo tusope brand mzee. Wakati wao ukifika watapita mbele na watakutana adhabu zao.
Kwa hiyo Mwakinyo kwa sasa anatakiwa afanye mazoezi sana ili kusudi kukupata wewe.
Yaani from nowhere kwa mimi kutaja majina kwa mstari uko Savina Mandonga mtu kazi haiwezekani bwana.
Kila kukicha Mandonga anazidi kuongeza fans wapya na audience wapya. Nini ambacho kinakupa energy, Mandonga?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, Watanzania niko nao pamoja sana. Napendwa na watoto, napendwa na mama, napendwa wakina bibi, wakina babu na madada zangu. Hilo swala linanipa hepi sana na kila siku litazidi kunisongesha mbele. Mungu analipokea.
Kuna watu wanajaribu kuwaza sana kwa sababu sekta ya boxing ilikuwa ipo kimya sana. Mandonga aliona kuna nini ambacho kimepelea hapo?
Unajua mchezo wa boxing nilichoona mimi Mandonga mtu kazi, yaani kuna jambo moja niliona la kigeni sana ambalo mabondia wengi walikuwa hawawezi kufikiri. Kwa sababu gani? Kila bondia kuwa ananuna kama vile, yaani kama alishwa kitu cha uchungu anakwenda kupigana na mwenzie kama ana chuki vile. Ukatili michezo ya fair play. Huu mchezo inakuwa hivi, wanasema hivi, boxer oya, ukipigwa oya, ukishinda oya, na sisi ndo wazee wa oya oya. Kwa hiyo haitakiwi chuki fulani. Kwa hiyo nilichokiona mimi Mandonga mtu kazi kuja kuleta uhalisia kwenye boxing, yaani bondia wanaenda kupigana, alafu mchezo huo kuona hauna hatari yoyote, yaani kuona ni mchezo mzuri, ni mchezo wenye furaha na mchezo unaweza ukapendezesha Watanzania wote kwa taifa letu.
Kwa hiyo unamaanisha ukipiga umepiga, ukipiga umepiga.
Sasa ile ukinipiga nimekupiga ile tunaiua. Sasa hivi tumekuja na brand nyingine, yani slogan mpya kwamba tukikupiga tunakupiga, ukijilegeza tunakuua.
So Mandonga, unawaambiaje maboxing wapya ambao wanachipukia, nini ambacho wanatakiwa kukifanya katika industry ya boxing?
Bwana, maboksa wanaokuja sasa hivi machampioni, na kiwashauri kikubwa kwanza katika maisha ya leo, cha kwanza nidhamu. Yaani tuzingatie sana nidhamu. Kuheshimu wazazi nyumbani, baba na mama, naamini hata watu waliokuwa nje utazidi kuheshimu zaidi.
Mandonga ni moja ya maboxing wachache sana ambao wananufaika na brands kwa maana ya kupata uambasada na kuingiza kipato. Mandonga amejifunza nini hapo?
Bwana, mimi nilichojifunza kikubwa mno, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Ukiwa na nidhamu utapata kuwa na heshima, watu wengi watakukarimu na watakupenda kulingana na wewe jinsi unavyojiweka. Sasa mimi Mandonga hata nikute watu 1000 watu wanaomba picha, siwezi kuwakatalia. Ni mtu ambaye niko free na maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu mimi naamini kabisa niko freedom. Hamna kizuizi chochote kinaweza kusababisha Mandonga awe anachuki au awe anakasirika bila sababu.
Moja ya sifa yako Mandonga ni ile hali ya kujitengeneza kuishi na watu wa hali ya chini kabisa. Hii inakupa nguvu gani?
Bwana, mimi najisikia raha sana, na wanasema wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi. Mimi nampenda mtu yoyote, yani ambayo anaweza hata akawa amenichukia yeye, lakini bado mimi nikamuonyesha upendo. Mimi nawapenda watoto, napenda watu wasiojiweza, walemavu, mayatima na wale wanaofanya majukumu yao, wengine wanaojiweza. Pia jamii nzima ya taifa la Tanzania, watu wote waliokuwa duniani, Mandonga Mtu Kazi natoka kuwapenda na nawaheshimu kupita uwezo. Hivyo ndo namshukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kusonga mbele.
Mwaka 2022 ndo unaisha hivi. Mwaka 2023 tunafungua na kitu gani kipya Mandonga?
Bwana, mwaka mpya hiyo adhabu yake kwanza tumfunge mwaka, kwanza tumpokee mwaka. Maana sasa ndio hili pambano tunakwenda kufunga mwaka na hili pambano tunakwenda kufungua mwaka. Baada ya kukutana naye huyo Ali anajiita Ali Baba, lakini mimi naamini kabisa huyo sio Ali Baba, huyo ni Ali Mama, anaenda kukutana na Mandonga Mtu Kazi na lazima ajue nini maana ngumi haina pelesu pelesu.
Nasikia Alibaba sio bondia wa mchezo mchezo hivi.
Mimi lazima nikamfanye kitu mbaya tu. Mimi Mandonga Mtu Kazi kaka. Yaani kituma kazi majukumu ya taifa lazima niwajibike nayo.
Okay, Twaha Kiduku ni moja ya mshikaji wako ambaye muda mwingi mnakuwa naye. Sasa hivi amejikita katika industry ya muziki pia. Tumtegemee na Mandonga huko.
Yaani from there kwamba Twaha Kiduku ni mwanangu mdogo wangu na bondia professional namkubali sana, ambayo yuko kwenye moyo wangu. Kwa hiyo na baada ya kuona ameingia na idea ya music, kwamba nimejua moyo wake umependa music. Ila mimi Mandonga Mtu Kazi, kwa sababu mimi mwenyewe niko na msanii wangu Mocha Kaka wa Tanzania. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na msanii wangu. Mimi Mandonga Mtu Kazi inabidi nibakie kwenye kazi yangu na huyu msanii wangu afanye kazi yake ya sanaa. Kwa hiyo Twaha Kiduku tutaendelea kumpa support kwenye muziki wake.
Mandonga, uko live Bongo Digital TV. Ongea na mashabiki wako ambao wanakufuatilia right now kupitia channel hii ya Bongo Digital.
Bwana, Watanzania wengi wakawa wakijua Bongo Digital TV, wakae waifuatilie kwa umakini na wakae wasikilize vipindi vyake ambayo Mandonga Mtu Kazi katoka kuiappreciate na ametoka kuikubali. Kwa hiyo Watanzania wote nilikuwa naomba tuunge mkono, tuipende Digital TV kwa kuonyesha mambo yake, pamoja sana na wasanii, pamoja sana na maboxing na machampioni wa Tanzania. Michezo mingi inapatikana Digital Boxing, Digital TV.
Tunashukuru sana kwa time yako Mandonga.
Mimi nashukuru sana, kazi njema ndugu zangu.
Yes, tulikuwa tunapiga story na moja ya boxing maarufu ambaye amekuja kuibua boxing ya Tanzania kuwa hoti sana, au sio? Anaitwa Karim Mandonga Mtu Kazi, na leo alikuwa live kutokea hapa studio za Bongo Digital TV. Nikusii tu kuendelea kutune on, na kama huja subscribe fanya hivyo, kwa sababu Bongo Digital TV is for everybody. Tufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na ule wa kwangu wa Voice of Siraji underscore, bila kusahau Bongo Digital TZ. I'm out.